Katika kipindi cha miaka mitatu ya madarakani ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka imepata mafanikio makubwa katika shughuli zake za kila siku, mafanikio ambayo hayakuja hivi hivi, bali yalitokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia katika kukuza utalii nchini na kuimarisha uhifadhi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya maendeleo ya mamlaka hasa kutokana na kushiriki kwake katika filamu ya The Tanzania Royal Tour ambayo imesaidia kwa asilimia kubwa kuongeza idadi ya watalii wanaofika kutembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama mtakavyoona takwimu hapo baadaye. Juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan katika kukuza utalii hazikuishia tu kwenye filamu ya The Royal Tour, bali pia katika kuhakikisha mamlaka inapata fedha za uendeshaji kwa wakati, jambo ambalo limesaidia sana kulipa mishahara pamoja na marupurupu na stahiki mbalimbali za watumishi kwa wakati, kujenga miundombinu ya ofisi, barabara, maji, umeme, pamoja na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuona huduma zinazotolewa kwa wageni zinakuwa za kisasa na zilizoboreshwa na bila usumbufu. Ongezeko la wageni limekuwa na matokeo chanya kwenye ongezeko la mapato yatokanayo na wageni. Mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka shilingi bilioni 31 za mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 171 kwa mwaka wa fedha 22/23. Hiki ni kiwango cha juu zaidi ambacho hakijawahi kukusanywa na mamlaka. Zoezi la kuhamisha wananchi lilianza rasmi mwezi Juni mwaka 2021 kwa kujenga nyumba 503 pamoja na huduma nyingine za kijamii kama vile shule, miundombinu ya maji, zahanati, barabara, mawasiliano, umeme, majosho ya mifugo, mabwawa ya kunyweshea maji pamoja na kutenga maeneo ya malisho kwa ajili ya wafugaji. Hadi kufikia mwezi Januari mwaka 2023, wakati zoezi awamu ya kwanza linakamilika, kaya zipatazo 551 zenye watu 3010 na mifugo ipatayo 15,521 walikuwa wamehama kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwenda kijiji cha Msomera kilichoko wilayani Handeni. Awamu ya pili ya zoezi ilianza mwezi Julai 2023 kwa mpango wa kujenga nyumba 5,000. Nyumba hizi zinajengwa katika kijiji cha Msomera wilaya ya Handeni na nyumba 1,000 zinajengwa katika kijiji cha Sayuni kilichoko katika wilaya ya Kilindi na nyumba 1,500 zinajengwa katika kijiji cha Kitwaibi kilichopo katika wilaya ya Simanjiro. Hadi kufikia tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024, jumla ya kaya ambazo zimekwisha hama kwa hiari kutoka ndani ya maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro ni kaya 1,042 zenye watu 6,461 na mifugo ipatayo 29,919. Idadi hii awamu zote mbili, yaani awamu ya kwanza na awamu ya pili.
Mamlaka hii ni moja ya mamlaka ambazo zinasimamiwa na msajili wa hazina, wao wakiwa wamejikita kwenye sekta ya utalii na uhifadhi. Sasa sisi katika kujenga uchumi imara na endelevu, sekta ya utalii tunaamini imekuwa kinara mkubwa sana katika kuchangia pato la taifa na chanzo kikubwa cha fedha za kigeni, na ndio maana ilipotokea tuanze, tunaanza na nani? Basi sekta ya utalii, na kwa mantiki hiyo Ngorongoro ikawa ya kwanza kwenye orodha ya mashirika ya kuongea na nyinyi na nyinyi kupitia kwenu kuwafikia umma wa Tanzania. Ukiacha faida hizo, bado utalii imekuwa ni sehemu kubwa na chanzo kikubwa cha ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania, lakini vile vile imeendelea kuwa sehemu ambayo inachangia kwenye GDP kwa kiasi kikubwa na inaendelea kuongezeka kila miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni sekta ambayo kwa kweli sisi tunajivunia na wao tunawachukulia ni wadau wakubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kumekuwa na kampeni chafu. Hizi kampeni chafu tumezungumzia communication zilizokuwa nzuri na mikakati iliyokuwa bora. Ifike wakati basi sisi wahariri pia ni Watanzania. Tunaona amezungumza Chief Salva pale, hatujui chanzo cha huu uchafuzi au hii migogoro imeanzia wapi. Kuna ushindani mkubwa sana. Sisi wahariri, uhariri wetu hatujivui tukawa sio Watanzania. Kwa hiyo katika mambo yale ambayo yana maslahi kwa taifa hili, ni lazima tuwe mstari wa mbele kuona kwamba tunaitetea nchi kwa nguvu zote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.